Kuna siri zimefichwa, kuna damu isiyo na hatia, na nyuma ya URITHI kuna maumivu. Usiku wa giza vilio.
Nikaribie wapi? Na kwa nini nikaribie? Nyie hivi familia yenu mnajitia mnalaana nyie? Eh? Mmelaanika nyie? Sinauliza.
Hiyo laana imetoka wapi lakini? Na mbona hivyo?
Laana inatokea wapi? Nyie ndo chanzo mpaka mdogo wangu mpaka sasa simuoni. Katoka kwenu, katoka nyumbani kwetu kaja kwenu. Tangu aje kwenu hajarudi nyumbani mpaka leo. Unataka uniambie mdogo wangu yuko wapi? Unataka mlete michezo ya kujembea baharini? Sasa nitawaonyesha.
Lakini mbona aliondoka nyumbani siku ile ile tu?
Nyumbani siku ile ile. Mmekaa na mdogo wangu na uwe kaka chenu kaondoka naye. Sasa nyie nitawaonyesha. Namtaka mdogo wangu. Mwanalaana wewe.
Mtoto wa maskini kashimama peke yake, anabeba lawama ambazo si zake. Wanasema yeye ndiye mwenye makosa, lakini ukweli umefungwa kwenye mateso. Nani atasema kweli mbele ya pesa? Nani atasimama haki ikikosekana? Mioyo watu imekuwa mawe na machozi hayana tena thamani. URITHI umejaa damu na siri, kila kona kuna kivuli cha huzuni.
Ndo kama nilivyokuambia ndugu yangu, hali ndio iko hivyo. Na yule mzee yeye ndo anajifanya au anajisema kwamba yeye ndo baba Najma, lakini mimi ninachoamini baba Najma alishafariki tena muda mrefu. Yaani muda mwingine nachanganyikiwa, sielewi nishike wapi, niache wapi, navurugwa kama unavyofahamu ndugu yangu, na mambo mengi ambayo yananizunguka. Kwa hiyo nikasema pia nije kukueleza kama jinsi tulivyolizungumzia.
Sawa, Fami, nimekuelewa tena sana, lakini ni kushauri kitu. Kwa nini usinge mtafute yule mwanasheria wako ambaye anasimamia hii kesi, na nadhani angekupa ushauri ambao ungekusaidia, ambao ungekupunguzia hata huu mzigo ulionao.
Ndugu yangu, katika siku uliyotoa wazo leo umezungumza. Wenyewe wanasema upewe pongezi. Yaani sikuwahi kuwaza wala kufikiria kwamba ndugu yangu utakuja kunipa wazo kama hili. Na hiyo ndio ifanya haraka sana. Kwa sababu kama unavyofahamu, Najuni ana mtu pale, yaani anashindwa hadi kwenda kazini. Kwamba kila kitu ni hapo hapo. Kwa hilo jambo mimi nitapata nafasi kwa sababu hili nitamwachia yeye, hili litabaki huko.
Lakini Shema, ile nyumba yote ilivyokuwa kubwa vile, unataka kuniambia mnaishi nyinyi tu? Na vipi kuhusu kazini? Utaenda au?
Mke wangu, ni swali gani hilo? Sasa niandalie lile begi, maana ule muda sasa ndo umefika wa kwenda wa ile safari ya kurudi kijijini. Na Fami, ile safari ambayo tuliongea ya kwenda kwa mzee ndo imefika, na hivi ndo tuko kwenye maandalizi, kesho naondoka.
Kwanza nikupe hongera kwa hilo. Pili niseme tu kitu ulichokifanya ni kizuri sana. Pia nikupe salamu nyingi nyingi. Maana naamini kabisa babako unamuita Mzee Zola kwa ulichonielekeza muda mliopotezana atakuwa amekumisi sana. Kwa sababu katika maisha haya hakuna kitu kizuri. Sisi pepo zetu zipo kwa baba. Tunazurura, tunafanya nini, tusiwadharau. Na Mungu kwa kujalia akakupa nafasi. Umejua baba yuko wapi? Umejua kijiji gani? Basi tekeleza. Mimi nikupe tu mkono wa kwaheri. Pia na mimi siochelewa sana, kwa sababu kama nilivyoelekeza hapo awali, Najuni sio mtu wa kufanya chochote. Kwa hiyo muda nadhani umeenda, natakiwa nikamwandae, nikamuogeshe pia aweze kulishwa. Mimi nadhani niwaache.
Tuko pamoja.
Basi haina shida.
Yeye wife atakuja, mimi sinaondoka.
Sawa, haina shida. Mimi nashukuru. Shemeji, karibu bwana nyumbani.
Haya, sawa.
Sawa, asante shemu.
Nani ataokoa familia hii? Nani atafungua siri zilizofichwa? Maana kila ukuta unasikia vilio na kila chumba kina historia ya maumivu. URITHI.
Hivi shemeji, unaweza kuniambia uliponaponaje? Maana sio kwa lile lungu.
Shemeji, ni stori ndefu sana. Ile siku ni kweli alifanikiwa kunipiga, ila kule kunipiga kwake hakufanikiwa kugusa fuvu, na alivyoona damu nyingi zinanimwagika akaniacha, akaenda kumfukia mke wangu na mimi akanitupa korongoni. Mungu sio Asumani, mpita njia akaja akaniokota, na unavyoniona mpaka na survive hivi ni Mungu tu alisaidia, na ile hali ya hewa ya ile siku ilikuwa ni hali ya mvua mvua, ndio ilinifanya mimi kusurvive mpaka unavyoniona ile leo.
Lakini shemeji, unamjua mzee Matipo vizuri kuwa na roho mbaya sana. Ulipata wapi ujasiri wa kuja hapa na ile hali yako? Hukuhofia kwamba angekumalizia?
Ya, mimi natambua, nilijua hata kuwepo siku ya leo, maana najua mipango yake mingi naitambua, na nitakwambia siri nyingi kuhusu mmeo ambazo wewe huzijui. Na kitu kingine nikushukuru sana shemeji kwa hiki ambacho umenitendea, ni fadhila umefanya kwangu, maana angekuwa ni mtu mwingine asingeweza kunipokea kwa ile hali ambayo nimekuja nayo na yale yote ambayo nimeyapitia. Na yote kwa yote nimejifunza vingi kupitia hivi vitu, yote ambayo nimejipitia nimejifunza sana.
Sawa shemeji, kwanza nikupe pole sana kwa yaliyokukuta na pia nikuombe samahani. Huenda vyote vilivyotokea mimi nikawa ni chanzo.
Usijali shemeji, mimi nimekusha kuelewa.
Tuachane na hayo lakini yashapita. Hebu kunywa dawa kwanza.
Asante shemeji.
URITHI umebeba machozi ya wengi, kila urithi una namba ya damu. Leo wanacheka, kesho watanguka, maana ukweli hauwezi kufichwa milele. Haki itarudi someday.
Ah, binti.
Niambie mzee wangu, shikamoo.
Mimi sio mzee. Mimi sio mzee. Alafu nikwambie kitu sasa. Katika kijiji chote hiki hapa nimetembea huko kote. Si unajua na mimi ninavyotembea. Sijaona mtu mzuri kama wewe. Wewe mtoto ni mrembo hatari. Mimi naomba tu unielewe.
Hivi wewe mzee, kwa jinsi ulivyo hivyo, utanipa nini? Si kwa pesa wala kwa nani, utanipa nini?
Yaani wewe, mimi ni mzee mimi. Kwa hiyo unaidharau mandolina inapokuwa inatembea hivi, unafikiri kwenye tope tazama wapi ile? Sasa nikwambie, mimi nina uwezo mkubwa. Na kwa jinsi ilivyo na urembo wako huo ulivyo hivyo. Hivyo ulivyo hivyo. Mimi nina mashamba makubwa ya ndugu yangu. Nikiyauza hayo tutoke hapa twende sehemu tukatumie. Mimi na wewe, yani tupige kazi. Si unajua kazi? Mimi wewe sishindwi, napiga kazi inavyo kama gari vile naendesha afu inatoka vumbi. Hivyo unavyonidharau mimi. Mimi mtu mmoja hatari sana, ila basi jaribu siku moja uone.
Haya, kizee cha 2000, ngoja nikafikirie, nitakuja kukuletea jibu.
Utanipa jibu kweli?
Ngoja nikafikirie.
Ah! Asante sana. Basi haya jamani, nitafaidikaje mimi mashine hii? Hey. Ah, kia Mungu.
Haki itarudi someday. Siri zote zitafunguka ndani ya kivuli cha URITHI. Mwisho wake.
Tifa, unalia nini?
Niache bwana. Hivi unajua hali gani sasa ninayopitia?
Tifa, hebu usilie. Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Kwani unalia sasa?
Niache. Mimi hapa nilipo sielewi. Mdogo wangu mpaka dakika hii sijui yuko wapi.
Na mama mimi ndo kanipa jukumu la kumlea huyo mtoto. Na sijui mpaka sasa yuko wapi, nimemtafuta kijiji kizima haonekani.
Hapana. Umesikia mpenzi? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Na naamini yote yataisha.
Niache. Unamwita nani mpenzi wako wakati unajua kabisa mimi niko katika majanga?
Na ndio maana nakwambia kwamba hapa mimi nimekuja kwa ajili yako na kila kitu ambacho wewe unapitia mimi naweza kukakisolve. Umenielewa? Nitakutafutia mdogo wako na wewe sipendi nikuone unalia kama hivyo. Na nimekuletea jibu lako kwamba nimekukubalia.
Kwa hiyo utanisaidia kutafuta mdogo wangu?
Usilie. Usilie. Don't mind, mimi nitamtafuta mdogo wako na atapatikana. Lakini wewe ukilia hivyo na kwa sio sababu, sawa? Usilie.
Usiku wa giza vilio vinasikika, nyumba ya urithi moto wake wafifia, watu wa karibu wamejaa hila, kila tabasamu linaficha sumu na fitina. Mtoto wa maskini kashimama peke yake.
Karibu na kusikiliza.
Mbona kinyonge sana Taana, na sijakuzoea hivyo?
Sema kilichokuleta. Kwanza naona ajabu wewe leo kuja kwangu. Maana watu hapa kijijini ni shida sana.
Ni kweli, sema ni vile tu tunakutanaga juu juu. Ila nimekuja kukujuza kwamba kuwa makini na babako mdogo, maana anayoyapanga sio mazuri kabisa kwenye familia yenu.
Kaja na jipya lipi?
Ah, binti.
Niambie mzee wangu, shikamoo.
Mimi sio mzee. Mimi sio mzee. Alafu nikwambie kitu. Katika kijiji chote hiki hapa nimetembea huko kote. Si unajua na mimi ninavyotembea. Sijaona mtu mzuri kama wewe. Wewe mtoto ni mrembo hatari. Mimi naomba tu unielewe.
Hivi wewe mzee, kwa jinsi ulivyo hivyo, utanipa nini? Si kwa pesa wala kwa nani, utanipa nini?
Yaani wewe mimi ni mzee mimi. Kwa hiyo unaidharau mandolina inapokuwa inatembea hivi, unafikiri kwenye tope tazama wapi ile? Sasa nikwambie mimi nina uwezo mkubwa. Na kwa jinsi ilivyo na urembo wako huo ulivyo hivyo. Hivyo ulivyo hivyo. Mimi nina mashamba makubwa ya ndugu yangu. Nikiyauza hayo tutoke hapa twende sehemu tukatumie. Mimi na wewe, yani tupige kazi. Si unajua kazi? Mimi wewe sishindwi, napiga kazi inavyo kama gari vile naendesha afu inatoka vumbi. Hivyo unavyonidharau mimi. Mimi mtu mmoja hatari sana, ila basi jaribu siku moja uone.
Haya, kizee cha 2000, ngoja nikafikirie, nitakuja kukuletea jibu.
Utanipa jibu kweli?
Ngoja nikafikirie.
Ah! Asante sana. Basi haya jamani, nitafaidikaje mimi mashine hii? Ah, kiamu.
Hivi huyu mzee ana matatizo gani? Nashukuru kwa taarifa, maana sina hata cha kufanya.
Nani atasema kweli mbele ya pesa? Nani atasimama kikikosekana? Mioyo watu imekuwa mawe na machozi hayana tena thamani. URITHI umejaa damu na siri, kila kona kuna kivuli cha
Kangu.
Abe mume wangu.
Vipi? Kwema. Sasa muda umefika na naomba uniletee lile begi kwa ajili ya safari ile ya kwenda kijijini. Si unajua nani usafiri wa mkoani. Unakuta gari iko moja. Kwa hiyo nikichelewa tu ile gari na nimeshaongea na konda. Kwa hiyo nikichelewa tu muda niloambiwa, basi itakula kwangu.
Mume wangu na wewe ndio unaondoka kweli? Aya, ngoja kakuletea.
URITHI umejaa damu na siri, kila kona.
Wanamhukumu asiye na hatia kwa maneno ya uongo na uchawi wa familia.
Sasa Fami, ukimya wako unamaanisha nini? Na wewe ukiwa hivyo sisi tuweje?
Nakuelewa Muna unachokizungumza. Lakini hebu jaribu kufikiria Muna. Kila siku ni sisi. Matatizo hayaishi. Yaani limetoka hili linakuja hili, limetoka hili linakuja hili, hili halijaisha. Hebu fikiria, we hivi ndo wewe beba kichwa changu. Unaweza ukakaa ukatulia kabisa. Leo nafahamu kwamba mambo yameisha, lakini haichukui muda, linakuja hili, linakuja hili. Ikiwalisia kichwa kinaniuma. Sijui nisimame wapi, sijui nipo tu. Yaani sasa hivi ufikiriaji wangu umefika mwisho. Kwa hiyo sina la kufanya.
Naelewa unavyofikiria, lazima uwaze. Na kwa sasa hatuna mtu wa kutushauri.
Hata ungewa wewe Muna. Hivi kwenye haya majanga unaweza kabeba, yani nani atatokea ambaye anaweza akakusaidia maumivu yako kwenye moyo, akaja akabeba yeye ili akushauri? Nani yuko katika dunia hii? Tuko. Naniumiza.
Nimepata wazo. Hivi kwa nini tusimtafute dada yako Ayari? Huenda anaweza akatusaidia katika hili.
Ni wazo zuri. Lakini ujue yule ratiba yake ni ngumu sana kupatikana. Labda nikupe kazi. Ujaribu kumtafuta yule kijana wake, wale wanamuita Odo Odo, wale wanaofanya fanya biashara zake wale. Akupe ratiba kamili lini atakuwa nyumbani ili mimi niende. Hiyo itakuwa rahisi kidogo.
Sawa, usijali katika hilo. Basi ngoja mimi nikamwandalie maji Najun.
Basi sawa, fanya hivyo ili mimi nikamwogesha.
URITHI umebeba machozi ya wengi, kila urithi una namba ya damu. Leo wanacheka, kesho watanguka, maana ukweli hauwezi kufichwa milele.
Hivi kaka, utakuwa hivyo mpaka lini? Maana toka Naila alivyoondoka nimekuwa sikuelewi kabisa.
Sasa mimi wewe unielewi nini sasa? Eh? Hapo mbona unapenda kunisema sema sana? Wewe mbona ukitoka hapa nyumbani siongeagi? Unaenda mitaani kule unazurura zurura unarudi kwa muda unaotaka wewe. Eh? Duka la dadangu limefilisika kwa sababu yako wewe. Mbona siongeagi?
Wewe ni mpumbavu eh? Hivi unajua unakula kwa nguvu ya nani? Unajua chakula unachokula kinatoka wapi?
Kwa hiyo kisa ni chakula, si ndio? Unafikiri mimi nashindwa kwenda mitaani kujitafutia chakula mimi? Eh? Au kwa sababu nipo hapa kwako?
Odi.
Karibu Muna.
Asante. Vipi, kwema? Mbona kuna mzozo?
Achana naye, huyu kavurugwa na mibangi yake.
We, hakuna mtu anayevuta bangi hapa ndani. Hakuna mtu dada, hakuna mtu anayevuta bangi humu ndani.
Kwenda.
Dada, hapa hakuna amani. Mshauri mwenzako. Hajalishi wewe ni dada unakupasua pasua hapa hapa. Ngoja niondoke.
Karibu shoga yangu Muna.
Asante.
Vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje? Maana ni muda mrefu sana.
Hali ya mgonjwa ndio hivyo, hapa kuchi pana kucha. Lakini pia nimekuja kwa jambo moja, nimekuja kumuulizia huyo jirani yako hapo nyuma, maana nimemzungukia sana sijaonana naye, sijamuona. Sasa sijui itakuwa kasafiri au vipi.
Huyo naona ana issue zake tu, maana mwenyewe kuna muda mrefu sijamuona. Ila vizuri ungemuuliza kijana wake Maliki.
Lakini sio kwa leo tena. Maanake leo muda ushaniacha hapa. Siku nyingine tena.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya, poa ndugu yangu. Kwaheri.
Leo wanacheka, kesho watanguka, maana ukweli hauwezi kufichwa milele. Haki itarudi someday, siri zote zitafunguka ndani ya kivuli cha URITHI. Mwisho wake utaacha dunia ikitetemeka.
Wezungu, Zungu, Wezungu, Wezungu.
Wa vipi bwana, kama una ugomvi? Mimi nipo huku.
Mbona leo umepoa hivyo? Umepoa hata sijakuzoea hivyo. Maana we mzee wa malaya. Muda wote unazaga videmu. Mimi nashangaa leo umepoa hivyo mpaka unanishangaza.
Kwa hiyo ina maana haujui kama mji kuna matatizo?
Matatizo?
Hivi unajua kama sasa hivi ni wiki toka Zai aondoke nyumbani kwao hajaonekana? Au wewe ulijui?
Upo serious au unatania?
Sana nakwambia nipo serious. Mimi sina utani na wewe. Mimi ni utani na wewe kwa mimi babu yako.
Sijui ndio maana nikakuuliza hivyo, upo serious kweli? Maana umezaga kunitania.
Sana nakwambia ni kweli kabisa. Sasa hivi yapata wiki Zai haonekani. Na hata dada yake Tifa hayupo sawa kabisa. Yaani muda wote ana mawenge, ni mtu wa kujifungia ndani, yaani analia. Nimezunguka kijiji kizima hiki kujaribu kumtafuta Zai lakini nimeshindwa. Sasa hivi ni wiki imepita.
Du. Basa maana nilikuwa naenda kuanika nguo zangu pale, ngoja nikanike ili niende kwao nikamuone.
Basi poa, wewe nenda. Kwa mimi nitulize kichwa kwanza afu nijue nini cha kufanya.
Kuna siri zimefichwa, kuna damu isiyo na hatia.
Hivi Tayana, hivi unajua kupika kweli? Chakula hata chumvi hakina? Au tunakomoana siku hizi? Au kwa sababu nakuforce kupika? Sasa nikwambie kitu kimoja. Swala la kupika ni jukumu lako. Yaani swala la kunihudumia mimi ni jukumu lako. Na chochote ninachotaka mimi unihudumie wewe hakina kipingamizi kwangu. Sawa, mimi ni baba yako.
Bandogo, hebu punguza gubu we mzee. Yaani ulishakula, ulishashiba ndio unasema sasa hivi chakula hakina chumvi, chakula kibaya. Yaani ndio maana ukai na mwanamke wewe. Alafu ba mdogo, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, kuhusu swala la mashamba. Kwa hiyo umekubali tuuze yale mashamba ili yani nipate saini yako ili tunani hivi, kwa sababu dokumenti zote unazo wewe. Kwa hiyo ina maana umekubali juu ya hilo kumbe.
Hivi ile swali itaisha lini kwenye kichwa chako? Alafu nataka nikwambie ba mdogo, hiyo tabia mbaya ya kutongoza watoto wadogo lika watoto wako kabisa wale. Si kama wajukuu zako kabisa ba mdogo wewe.
We mtoto, hebu kuwa na adabu. Ina maana mimi nishakuwa babu yako? Swala kutongoza watoto unalozungumza linaingiliana na wapi na hili tunalozungumza? Kwa hiyo ina maana haja zangu mimi za huko mitaani nitazimalizia wapi? Au nataka nizimalizie kwako wewe? We mtoto, kuwa na adabu nzuri.
Astakafiru ba mdogo.
Huo umbea wenu huo wa huko mitaani huko usiniletee mimi.
Ba mdogo, unajisikia unachokiongea wewe? Huu ujinga wako unaongea hapo, angekuwepo marehemu kakako ungefanya hivyo kweli? Au kwa sababu hayupo?
Tayana, Tayana, hiyo jeuri yako unayoifanya hiyo, unajibu majibu yako kama unajibu babu yako, hali ya kwamba mimi ni baba yako mimi. Usitaki kuona upande wangu wa pili. Mshenzi wewe.
Msichana analia kwa hofu na aibu, majina ya watu yanachafuka kwa visingizio. Ndani ya nyumba mishumaa ya waka, wengine wanatafuta nguvu za gizani. Ushirikina umeingia kwenye damu ya ukoo, na kila mmoja anapigania mali kwa roho mbaya.
Nani ataokoa familia hii? Nani atafungua siri zilizofichwa? Maana kila ukuta unasikia vilio na kila chumba kina historia ya maumivu.
Oya Tifa. Tifa. Oya. Oya Tifa. Oya vipi? Mbona hivi, mbona nipita naye vipi? Hata kunisalimia hutaki? Kwa na shida gani leo? Hivi ulikotoka kuna usalama kweli? Yupo kimya alafu ana kamba mkononi. Huko kuna usalama huko?
URITHI umebeba machozi ya wengi, kila urithi una namba ya damu. Leo wanacheka, kesho watanguka, maana ukweli hauwezi kufichwa milele. Haki itarudi someday.